Habari za Christmas wasikilizaji wote wa Swahili Talk Radio. Hapa kwenu ni Rehema Nkalame ambaye ninaongea kwa niaba ya management yote ya Swahili Talk Radio. Leo ni siku ya Christmas ambayo najua ni tarehe 24, lakini kwenye nchi ambayo tunaishi leo Denmark ni Christmas. Kwa hiyo happy Christmas kwa Waafrika na Waswahili wote wanaoishi Denmark. Na kwa niaba ya nchi zilizobaki ambazo wanasherehekea Christmas kesho tarehe 25, pia nawatakia heri ya Christmas. Swahili Talk Radio ilipenda kutuma salamu zake zote kwa wasikilizaji wetu wapenzi ambao mnatusikiliza katika redio yetu ya Swahili Talk Radio, wale ambao wametusupport na kuweza kusoma gazeti letu la Swahili Talk Radio Magazine, na pia ambao wanatufuata kwenye channel zetu za YouTube kwenye The Nkalami Show. Wote tunawapenda kuwashukuru na kuwaambia support yenu tunahitaji, na support yenu imekuwa muhimu sana katika maendeleo yetu. Nilipenda kuomba msamaha kwamba miezi miwili iliyopita radio yetu ilikuwa zaidi mziki kuliko studio, yani kuliko kuwa na host kwenye studio, lakini ilikuwa ni plan kwa sababu gazeti letu ambalo ni Swahili Talk Radio Magazine lilikuwa tumelipa kipaumbele kwa sababu ilikuwa ni muhimu sana liweze kuwa international. Lakini pia msishangae kuona kwamba gazeti letu tunaandika katika lugha ya Kiingereza kwa sababu tumependa kuliweka katika international global wise. Juu tunaandika sasa hivi kwa Kiingereza kwa sababu customer wetu ambao wanatutumia katika matangazo wangependa tuandike lugha ambayo ni international. Ndio maana gazeti letu liko kwa Kiingereza. Lakini bado kwenye Swahili Talk Radio Facebook tuna communicate kwa Kiswahili na kwenye radio pia tunaongea kwa Kiswahili. Kwa hiyo msio na wasiwasi, hatuondoki kwenye lugha ya Kiswahili, bado tuko. Sasa hivi nilikuwa napenda kutuma rambi rambi au salamu zangu kwa niaba ya management ya Swahili Talk Radio kwa watoto ambao wamepigwa risasi wakafariki bila kuwa na hatia hapo Pakistan. Pia na watoto ambao zaidi ya 1000 wameuawa huko Gaza. Na bila kusahau natuma salamu zangu kwa dada na kaka na familia za Kiafrika hapo West Africa ambao wamekumbwa na huu ugonjwa mbaya wa Ebola. Na salamu zangu za Christmas napenda kuzituma special kwa Waafrika wote wanaoishi nje ya Afrika, kwa sababu Christmas ni muhimu sana kwa family zote kuwa pamoja, na unapokuwa mbali na family unaweza kuwa mpweke. Kwa hiyo Waafrika, dada, kaka, mama, ndugu zangu wote wa Afrika ambao mko nje ya Afrika, na wahitaji kwamba mvumilie, tulichagua kuishi mbali ya nyumbani, mbali na nyumbani. Kwa hiyo hizo ndio price tunalipa. Kwa sasa hivi sina la zaidi ya kuongelea, ili nilikuwa nataka kuambia tu nawatakia Christmas njema na heri ya mwaka mpya watu wote kwenye dunia nzima. Merry Christmas to you all. Cheers.